Tuko Suratul Qalam ama Suratul Nun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Qala Allah ta'ala Nun, Allahu a'lam bil murad bih. Yani inamaanisha Nun, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua. Yani nun min huruf al-muqatta'a مثل alif lam mim, kaf ha ya ain sad, mahamim, alif lam ra, alif lam mim ra, hizo zinaitwa huruf al-muqatta'a fi Quran. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua chenye inamaanisha. Naam, inatumika kama kupeana attention. Namba 2 pia inaonyesha i'jaz al-Quran. Na Waarabu walijaribu lakini walishindwa kuleta hata sura ama hata aya moja kama hiyo Quran. Wal qalami, na naapa na kalamu. Allah subhanahu wa ta'ala awwal ma khalaq ni kalamu. Kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala aliumba ilikuwa kalamu, na aliamrisha iandike. Alafu ikauliza Allah subhanahu wa ta'ala niandike nini? Ambaye andika makadir kila shay, kuanzia siku hiyo mpaka siku ya mwisho. Qalam hapo pia inaonyesha yani faida na ile yani faida ujuzi na ilmu iko nayo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na qalam, wal qalami wama yasturun, na chenye inaandikwa ni chenye malaika wanaandika ama binadamu wanaandika wakitumia hiyo kalamu yote. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameapa nao. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ma anta ya Muhammad, wewe sio mwenye, yani wewe sio mwende wazimu kwa ajili ya ile neema Allah subhanahu wa ta'ala alikupatia. Yani mushrikina Quraish walikuwa wanasema sasa ile alileta Qur'an na risala, huyu majnun, huyu hakuna jini, chenye anasoma sio chenye binadamu unaweza soma, hii ni jini ndio amemshika yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ndio akaleta nafi, sema ma anta bi ni'mati rabbika, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala bi majnun, wewe sio majnun na huna jini na huna wazimu. Wa inna laka la ajran, hata ukuwe na uwazimu gani na ile risala unapelekea kwa hao watu ndio unapewa ajri kubwa sana, ghairu mamnuni, ambayo haitakatika. Wakati Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa, wale watu waliamini na waliishi nayo na walimuona na walimsikiliza walikuwa wachache, lakini mpaka siku hii ya leo sisi tumechukua risala, tumechukua iman, alhamdulillah, mpaka wale watu watakuja, hiyo ajri yote inaenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam alituambia mtu mmoja achukue shahada kwa ajili ya wewe, ama maneno madogo ulimwambia mtu ama maneno machache machache, na mtu akachukua risala na iman, ndio khairul lak. Hii dunia yote ukipewa hiyo ndio iko khair kwako. So imagine Rasul sallallahu alaihi wasallam, wale watu kupitia kwa Rasul wamechukua hii risala mpaka ni watu wangapi? Inna laka la ajran ghaira mamnun, uko na ajra ambayo haitaisha. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na uko na tabia tukufu sana, tabia kubwa sana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ametolewa, yani ametumwa kama Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio akamilishe makarim al-akhlaq ambayo manabii wengine walitangulia pia walikuwa wamepewa. Na Aisha radhiallahu anha alipoulizwa amesema kana khuluquhu al-Quran, akhlaq yake yote ilikuwa hii kitabu ya Quran. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, yani uko na tabia kubwa sana. Fasatubsiru, wewe mwenyewe utaiona, na wayubsiruna, hawa pia wataona nani ameshikwa na jini, ni nani yako na majini, nani wazimu, wewe utaona, hawa pia wataiona. Biayikumul maftun, ni mwenye ameshikwa na wazimu.
Biayyikumul maftun fasatubsiru, utaona, wayubsiruna, hao pia wataona, biayyikumul maftun, ni nani wazimu kati yenu. Inna rabbaka huwa a'lam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua, biman dhalla an sabilihi, mwenye alipotea njia yake. Wa huwa a'lamu, na yeye pia ndio anajua, bilmuhtadin, wale ambao walishika ile njia ambayo imenyoka. Fala tud'i almukadhibin, usitii wale ambao wanakadhibisha. Waddu law tudhinu fayudhinun, walitamani kama ungekuwa laini kwao, fayudhinuna, hao pia wakuwe laini kwako. Yani ile walisema sana tunaabudu rabbi yako na sana unaabudu na sisi asnam yetu. Hiyo ndio ile proposal wameletea Rasul sallallahu alaihi wasallam. So akaambiwa fala tud'il mukadhibin, usitii hawa ambao wanakadhibisha. Waddu law tudhin, chenye wanapenda ni ulainishe, yani ukuwe laini kwao, msikilize. Fayudhinun, ndio hao pia walaini, ndio mwaka mmoja muabudu nao asnam yao na mwaka mwingine muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tudi' kulla halafin, na usitii na usichukue amri yake pia kulla halafin, mwenye anaapa ovyo ovyo, akiwa anasema uongo, akiwa anasema kweli, asipoapishwa, akiapishwa, kila mara ni halaf, yani anaapa hapa tu. Mahini, ambaye anafaa kudharauliwa. Hizi maaya kuanzia hapa zinaongelea Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira ambaye alikuwa anaonyesha Rasul sallallahu alaihi wasallam ako na mali, ako na watoto, mpaka walikuwa wanaletea proposals ya kumwambia sisi tutakupatia mali, wachana na hii. Wala tuda kulla halafin mahin. Na hapa kuna sifa tisa Allah subhanahu wa ta'ala amesema ambazo zinahusu Walid ibn Mughira, tisa, na zote zinakuja bisighatil mubalagha, yani chenye inaitwa kwa Kiingereza superlative, ni kama in English tall, taller, tallest. Tallest ndio yule ambaye ako. So zimekuja zote bisighatil mubalagha, superlative. Halaf mahin, yani mwenye anaapa hapa ovyo ovyo, mahinin anafaa kudharauliwa. Hammazin, mwenye anatafutia watu aibu, anaibisha watu. Mashaim binamimin, mwenye kutembea kati ya watu akigonganisha watu, anachukua maneno kwa huyu anapeleka kwa huyu, anachukua kwa huyu anapelekea huyu mwingine. Manna'il lilkhairi, na ni mwenye kuzuia khairi. Akiona mahali kuna khairi anazuia, anaambia watu hata wasiende, wasisikilize hiyo khairi. Mu'tadin, mwenye anavuka mipaka yenye Allah subhanahu wa ta'ala aliwekea bani Adamu. Athimin, ako na madhambi nyingi sana. Utullin, mwenye tabia yake imekauka, imani yake imekauka, hana akhlaq, hana iman. Utullin, mkavu kabisa. Baada dhalika, baada ya hizo zote, zanimin. Zanim inaitwa yani kama mbuzi. Sasa ukiona zote ni kama ni ziko, let's say kala yao ni nyeupe, alafu kuna moja nyeusi ndani ya hizo mbuzi. Hiyo sasa ni kama iko na sifa tofauti, iko na alama tofauti. So kwenye wale Makuresh ambao pia walikuwa wanaona huyu ndo hata mzee yao ni mtu tofauti nao, ilikuwa inamaanisha nini? Zanimin, hata hakuzaliwa hapo. Yani baba yule Mughira ambaye alikuwa anaitwa naye sio baba yake, yani wala tu zina yani. Sasa hapo ndio akaenda kwa mama yake akasema, baadhi ya mufassirin yani wenye wanasema, mwambia hii sifa tisa zimekuja, nane najua ni za ukweli, hii lazima uniambie ama nikuue. Mama akamwambia naam, baba yako sio Mughira, hakuwa anazaa, ni yule mzee anachunga mbuzi. Kwa mama yako, baba yako alikuwa mwenye sifa, alikuwa mwenye mali na hakuwa na mtoto. Naam, ankana dha malin wa banin. Na Abdullah ibn Abbas anasema hakuna mwenye alitukanwa katika Quran kama Walid ibn Mughira. Lakini alhamdulillah alikuwa na watoto 17 Na hao 17 watatu wamekuwa watu wazuri sana masahaba, yani min kibari sahaba. Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul ni mmoja yao vijana wake. Ankana dha malin wa banin, baada ya kuwe na mwenye mali na watoto. Yani hiyo ndio ile kitu alikuwa anatafakari nayo, mali nyingi, watoto wengi. Hao watoto 17 ilikuwa inasemekana sasa ile anatembea barabarani walikuwa wanatembeanga naye. Idha tutla alayhi ayatuna, na akishasomewa na asikilizwe asomewe ayatina, ayati Allah subhanahu wa ta'ala, qala, alikuwa anasema asatirul awwalin, hii ni uongo ya wale watu wa kale, wale watu wa zamani, ile uongo walikuwa wanasema tu ndio tumeletewa. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutawekea alama kwenye yani mapua yake, alama ambayo itajulikana, ambayo itamtoa katika watu wote, hata yaumul qiyama itajulikana nayo. Na fi ma'arikati Badr aligongwa hapa hii yani mapua mpaka hii mdomo yote kaenda, na hivyo ndio yaumul qiyama pia anatolewa, na hiyo ndio ile alama ataonyeshwa katika, yani yatakuwa tofauti na watu. Sanasimuhu ala al-khurtum. Inna balawnahum, ni wale Quraysh tumemtihani, tumeletea mtihani venye tumeletea mtihani ashabil janna. Inna balawnahum kama balawna, yani walipewa ukame ile ambayo imeshika yani miaka 7, walipewa, walimtihaniwa na njaa na shida na taab, baada walikuwa na raha na neema kubwa sana. Sasa inna balawnahum kama balawna ashab aljanna. Ashab aljanna hawa wenye shamba ni wakina nani? Kulikuwa na watu walikuwa, mzee mmoja alikuwa anaishi zamani Yemen, na huyo mzee alikuwa na shamba kubwa sana. Ikifika wakati wa kuvuna, alikuwa anaita sasa maskini wote wa hiyo town, walikuwa wanakujanga na alikuwa anapatianga chakula. Mzee akafa, alikuwa na vijana watatu, wakakutana wakasema hakuna maskini mmoja atakuja kukula hiyo shamba yetu. Mzee ameenda, ameenda. Sasa hii ni sisi. Lakini mmoja yao akasema laula tusabbihu, yani qulu subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ndio hana aibu yoyote, msifanye hivyo. Lakini al-aghlabia, majority, ndio wakaenda na maoni yao. Allah sana anasema inna balawnahum, kisa yao ndio inakuja. Quraysh tumepatia mtihani, tukapatia ukame baada ya walikuwa na neema kubwa sana, kama balawna, venye tulipatia mtihani ashabal janna, wale wenye shamba. Idh aqsamu, siku ile waliapa, walipoapa la yasrimunnaha musbihin, watavuna hiyo shamba yao asubuhi mapema kabla mtu yote hata hajaamka. Ndio maskini hata waone wasione ikiwa ina wakivuna. Wala yastathnun, na hawakusema Mwenyezi Mungu akijali, hawakusema insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Lazima uongeze kile kitu chenye mtao kusema bimashiatillah. Hawakuongeza hata mashiatillah. Walikutana na wakaongea, wakasema tu asubuhi mapema kabla mtu yote hajaamka, twende tukavune shamba letu na mtu yote asikaribie. Fadafa alaiha daifun, sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamtolea chenye ilikuwa inamtembelea hiyo shamba min rabbi, kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum naimun, wakiwa wanalala bado. Yani nini imetumwa, nini imetembelea hiyo shamba? Ni adhab, nar, moto. Fa asbahat kasarim, ikakuwa kama mahali ambayo haina chochote, giza, yani shamba lote ikachomeka usiku 8 ikachomeka. Fatanadau musbihin, asubuhi sasa wakaitana, anighdu ala harthikum, tuendeni tuende kwa shamba yetu. In kuntum sarimin, kama tunaenda kuvuna tuendeni sahi mapema. Wakaitana. Fandalaku, wakakwenda wakitembea upande ya shamba, wahum yatakhafatun, wakiwa Tembea na kisirisiri, wanaongea polepole kisirisiri, ndio mtu yote mwingine asiamuke. Alla yadkhulannaha alyawma, na ni nini walikuwa wanaambiana? Alla yadkhulannaha alyawma, leo asiingie alaikum miskinun, yani miskini yoyote asikuje kwa hiyo shamba, asiingie hiyo shamba. Waghadau ala hardin, na wakatembea asubuhi mapema, ala hardin qadirin, wakiwa wameenda na ile azimio walikuwa nayo, ile kitu wameamua, wamekaa na hiyo maamuzi walienda nayo, ala hardin qadirin, wakiwa wanafikiri uwezo yote yuko kwa mkono yao. Falamma raauha, walipofika kwenye shamba sasa wakaiona, qalu, wakasema inna ladallun, hakika tumepotea. Na kufika kwa shamba wanaona hii sio ile shamba, wanaona tu mahali imechomeka, wakasema la, tumepotea, hapo sio shamba yetu. Tena wakaulizana, la, yes, ni hapo, haija change, lakini bal nahnu mahrumun, kweli tumenyimwa ile neema tulikuwa tunamwambia tunyime watu, sisi wenyewe ndio tumenyimwa leo. Qala awsatuhum, sasa mmoja yao yule bora, yani walikuwa watatu, so mmoja yao yule alikuwa anamwambia tusiende na tusifanye kitu kama hiyo. Qala, akasema alam aqul lakum, si niliwaambia, laula tusabbihun, kama mngefanya tu tasbihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndio hana aibu yoyote. Qalu, saa hiyo ndio sasa wakakumbuka wakasema subhana rabbina, Allah subhanahu wa ta'ala ndio hana aibu yoyote. Inna kunna dhalimin, kweli sisi ndio tulikuwa tumedhulumu nafsi yetu. Faqbala ba'dhum, wakaanza sasa kukabiliana.